Dogo Janja hajawahi kuficha namna ambavyo anamkubali ALIKIBA. Amewahi kusema pia huko nyuma, na hiki ni kitu ambacho amekisema pia leo. Ameshare picha akiwa pamoja na ALIKIBA, na hii bila shaka ni picha ambayo amekutana Dodoma. Katika caption Dogo Janja akawa ameandika, narudia kila siku kusema na huwa nasisitiza kuwa huyu kwangu sio mwanamuziki, huyu ni zaidi ya wanamuziki niliowahi kukutana nao kwenye maisha yangu. So nasisitiza tena, mimi ni mmoja wa binadamu waliobahatika kumuona ALIKIBA akiimba. Asante Mungu. So ameonyesha namna ambavyo ana appreciate kipaji cha ALIKIBA na kwamba yeye anamchukulia kwamba sio mwanamuziki tu bali ni zaidi ya wanamuziki aliyowahi kukutana nao. Comments hapa ziko positive na zingine ziko negative. Kwa mfano huyu anamwambia DJ Debbie, anasema we jamani, humble mpaka raha, keep it up, Mungu atakushangaza kila siku. Kuna huyu shabiki anasema kwa mtazamo wako sawa, na ndio maana ulioa mke mzee na amekushinda. Sisi watoto wa daa wenye meno meupe tunakuona koro, umechelewa kwako Babu Tale. Unaona kwamba kuna wengine hawajakubali. Huyu anasema kumbe wewe ni kiasi hicho, okay, pambana akuoe huku Arusha ni Diamond for everyone. Mwingine anasema haipingwi hiyo mzee. Mwingine anasema si useme tu unaomba kolabo, sifa zote za nini? Mwingine anasema na kaka yako Nasibu je? Huyu mwingine anasema mtoto na mahaba na Kiba wewe. Unaona, so comments zipo za aina mbalimbali. Kuna wale ambao ndo kama hivyo wanamponda na kuna wengine sawa wanasema fresh. Lakini pengine hii ndio maana baadhi ya wasanii huwa wanaogopa sana kusema kwamba anamkubali nani kati ya Diamond ama na ALIKIBA, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki wa Ali ukisema unampenda Ali of course watakusupport, lakini pia mashabiki wa Diamond ukisema unamkubali Ali ndio hivyo wanaanza kumkosoa. Kwa hiyo ndio maana wasanii wengi huwa wanahofia sana kusema kwamba yuko upande upi ama anamkubali nani, ili tu wasiingie katika kutukanwa na mashabiki ambao hawampendi ama hawamkubali huyo ambaye amemtaja. Lakini ni kitu kizuri kwa kweli kuweza kuappreciate msanii mwenzako kwamba unamkubali. Ndio hivyo, wanaoweza kuhimili pressure mashabiki huwa wanasema ukweli na wanabaki kuwa na msimamo huo huo. Huo ndio msimamo wa Dogo Janja. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.